Bismillahir Rahmanir Rahim. Almas'alatu almushtaraka, tunaeleza yale masala tulioeleza juma iliyopita, ndio haya haya tunaeleza pia leo. Tunachojifundisha Waislamu hapa ni mke kafariki, aliyekufa mke aliwawaacha walio hai wanaostahiki kumrithi mume wake. Kwa amri ya Qur'an, mume anastahiki kurithi kama hakuna mawani ulirthi na masharti ya kurithi yamekamilika na nguzo za kurithi zimekamilika. Kafa mke, kamwacha mume, kamwacha na mama wa marehemu huyu, lakini kaacha na ndugu kuanzia wawili na zaidi. Ndugu hawa wanakutana na marehemu mama mmoja. Hapa pana umuhimu wa kupasisitiza, wakati mwingine wale ndugu wanaoshirikiana na marehemu kwa mama mmoja wanaweza wakaona hawastahiki kurithi kwa sababu wao wanashirikiana na marehemu mama yao ama baba, kila mmoja na wake. Hili lina ukakasi. Alafu wengine waliopo walio hai ni ndugu na marehemu, baba mmoja mama mmoja. Ndugu hao awepo mwanamume, yani kaka wa marehemu, awe mmoja au wawili. Hawa ndio alioacha walio hai. Kwa nini tuyazungumze masala haya? Tunayazungumza kwa sababu yana tabu. Tabu yake, tukienda hivi hivi, kuna watu muhimu wanaweza kukosa mirathi. Watu gani? Ndugu wanaoshirikiana baba mmoja mama mmoja na marehemu. Hapa wao wanaitwa asabatu bin nafsi, huwa wanarithi kilichobakia. Wao hawarithi kwa mafungu, kwa kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuanze kuwapa mirathi wale watu wenye mafungu mafungu yao, kitakachosalia hiyo ni haki ya wale maasaba. Sasa kaacha mume, kwa kuwa marehemu mke huyu hana mtoto wala hana mtoto wa mtoto mwanamume wake, marehemu ni mume huyu atastahiki kurithi nusu ya mali ya mke wake. Mali hii iwe mke amefanya kazi mwenyewe huko, alikuwa mwajiriwa, alikuwa na kampuni yake, alikuwa anafanya kazi, amefungua duka lake mwenyewe. Mke kafa, kaacha mali zake, mume anastahiki kurithi, na wale ndugu wa mke hawaruhusiwi kumzuia mke, kumzuia yule mume asistahiki kurithi, na endapo watafanya hivyo watakuwa wamefanya dhulma. Na innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara, wataingia katika kemeo la aya hii. Sisi tumeona baadhi ya watu hapa hapa mitaani mwetu wamefiwa na wake zao, mke wake mtu kafariki, ndugu wa mke yule wamegoma kumpa mume wake mirathi. Allah, ni kuonesha Qur'ani watu hawa wameiweka mbali kabisa na wao. Qur'ani haina nafasi Islamu. Haya, kwa hiyo mume akichukua nusu, kama ni 100, anachukua mume 50 ya mali zote za mke. Mali hizi mke alikuwa amerithi labda kutoka kwao, alifiwa mke huyo na wazazi wake, akarithi mali ya kupata. Sasa kafa yeye mke hana mtoto, mume anaingia kurithi. Hivi ndiyo sheria. Alafu kuna ndugu, kuna mama wa marehemu. Mama wa marehemu, kwa sababu ya uwepo wa ndugu wa marehemu, mama atastahiki kurithi 1/6, sudus, kwa amri ya Qur'an. Fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu faliummihi thuluth fa in kana lahu ikhwatun faliummihi sudus, atarithi sudus. Alafu kuna ndugu wanaoshirikiana na marehemu, mama mmoja, Kwa kuwa wako zaidi ya kuanzia wawili na kuendelea, Qur'ani imetueleza hawa wastahiki kupata moja juu ya tatu. Ili tuwagawie hawa, namba ya kuwagawia ni sita, kwa sababu huku chini tuna moja juu ya mbili, tuna moja juu ya sita, tuna moja juu ya tatu. Namba wanaita KDS, kigaio kidogo cha shirika itakuwa ni namba sita. Nusu ya sita ni ngapi? Tatu. Tunampa mume wa marehemu. Zimebaki ngapi? Zimebaki tatu. Hizi tatu, moja ya sita ya mama wa marehemu. Zimebaki ngapi? Mbili. Sawa. Hizi mbili ni za wale ndugu wanaoshirikiana na marehemu mama mmoja, ndio haki yao. Ni mbili juu ya sita, ni haki yao, ni sawa na kusema moja juu ya tatu. Wale ndugu baba mmoja mama mmoja wamekosa. Hivi wewe akili yako inakubali hawa na marehemu baba mmoja mama mmoja wakose mirathi, hawa na marehemu mama mmoja tu wamepata mirathi? Unaona neno hili limekaa lina ukakasi. Hata kama ni wewe jamani, hivi muone, lakini mimi na marehemu baba mmoja mama mmoja, wewe na marehemu mama mmoja tu, wewe umepata, mimi nimekosa. Na hili lilitokea wakati wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana tunalirejea kwa sababu ni swala lina ukakasi. Ikhtalafa alfardiyuna fi tawrithi asabati shaqiq fi hadhihi almas'alati ala ra'yayn, wanazuoni wametofautiana kuhusiana na masala haya. Hawa ndugu baba mmoja mama mmoja warithi wasirithi, kuna ikhtilafu. Hii inaitwa amanatul ilmiya. Hatuwezi kutumia tu kwamba kama kuna wanazuoni waliokwenda hivi wameelewa hivi na wengine wameelewa vingine, lazima useme hivyo, sio useme ule msimamo tu ni hivi tu. Jambo kama lina khilafu na khilafu yake. Yara adama tawrithi asabati shaqiq binaa ala alqaidati alfardiyya alqaila, wanazuoni wanaona kwamba kauli ya kwanza hiyo, hawastahiki kurithi wale ndugu wa baba mmoja mama mmoja na marehemu kufuatia kanuni ya kimirathi isemayo bi anna al-asabata tasqutu inda istighraqi dhawi al-furudhi tarika, wale asabatu bin nafsi, wale wanaorithi kilichobakia, kama wenye mafungu wamerithi kimekwisha, ndugu wale hawana kitu, wanakunguta virago vyao waende. Ndugu wa baba mmoja mama mmoja na marehemu wamekosa. Na hili hapa, yule mume amechukua tatu, ndugu wa mama mmoja amechukua mbili, mama amechukua moja, mali imeisha, imegawa kwa sita, imekwisha, waende. Uelewa huu kaelewa nani na nani? Wa hadha qadau Umara radhiallahu anhu, Sayyidina Umar wakati alikuwa ndio khalifa, hivi ndivyo alivyohukumu Sayyidina Umar bin al-Khattab, hivi ndivyo alivyohukumu. Awalan, mwanzo alihukumu hivi. Ilikuja kesi kama hii, e bwana, sisi kesi imefika kwa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, haya leteni Qur'ani iseme. Qur'ani ikasema mafungu yamekwisha, mume nusu, mama marehemu moja sita, ndugu wa kwa mama wale ni katika ashabu furudhi wamepata mbili yao juu ya sita, mali imekwisha, leteni. Hivi alihukumu Sayyidina. Je, labda Umari, kuna masahaba wenzake walimuunga mkono huyu Sayyidina Umari, wa wafaqahu Ali, Sayyidina Ali ibn Abi Talib akaafiki fatwa na kauli ya Sayyidina Umar hii. Si hivyo, wa Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud naye kaafiki hili. Si hivyo tu, alafu na mwingine wa Ibn Abbas wa Zaid ibn Thabit, na Zaid ibn Thabit alipata kuelezwa na Mtume Muhammad. Masahaba siku moja wameambiwa afradukum Zaid, bingwa wa mirathi ni Zaid ibn Thabit, kaafiki maelezo na kauli na fatwa aliyosema Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Kuna mwingine wa Zaid ibn Thabit fi ihda riwayatayn anhu, katika moja ya mapokezi ya Zaid ibn Thabit ni kama Sayyidina Umar, moja ya mapokezi mengine anagoma. Wa Abu Musa al-Ash'ari wa Ubay bin Ka'b, Hawa ndio masahaba waliomwafiki Sayyidina Umar kwamba ulichukua hiyo mirathi ulivyorithisha, tumekubali na sisi. Wa ilaihi dhahaba alhanafiya walhanabila. Uelewa huu wa kwamba ndugu wa baba mmoja mama mmoja wasistahiki kurithi, ndivyo walivyoelewa madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbali, ndivyo walivyoelewa madhhabi ya Imam Abi Hanifa. Endapo utakwenda katika nchi mbalimbali au hapa hapa Tanzania, kwa sababu mchanga siku hizi tunaambia hakuna madhehebu bwana, tufuate aya na hadithi. Aya na hadithi kwa uelewa wako wewe. Hizi madhhabu zina sanadi mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wastadallu biqauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakatumia dalili ya kulithibitisha hili kwamba ni kauli ya Mtume, alhiqul faraidha bi ahliha, wapeni wenye mafungu yao, wapeni wenyewe. Fama baqiya faliaula rajulin dhakarin, kitachosalia hiyo ni haki ya hao maasaba. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii kaipokea Imam Bukhari na Imam Muslim wa Tirmidhi wa Ahmad. Faman sharaka aulad al-abawayn, yeyote atakayewashirikisha watoto wa baba mmoja mama mmoja, ma auladi al-um, pamoja na wale ndugu wanaoshirikiana na marehemu mama mmoja, akawashirikisha wakaweka pamoja, lam yulhiq al-faraid bi ahliha, kwa kweli huyo hakuwapa mafungu watu wanaostahiki, bal adkhalaha fiha ghaira ahliha, alichokifanya amewapa watu wasiostahiki kupata hayo mafungu. Hivi ndivyo kauli ya kwanza wanavyotueleza wanazuoni. Ya pili, yaqdi bitashriki auladi al-abawaini ma auladi al-um. Kauli ya pili ina hukumu kwamba watoto baba mmoja mama mmoja na marehemu wakashirikiane kile wanachopata watoto wanaoshirikiana na marehemu mama mmoja, kile kile, zile mbili juu ya sita, hicho hicho wagawane. Bitashiriki auladi al-abawaini ma auladi al-um fi fardhihim wa huwa thuluth, watashirikiana katika fungu lao ile moja ya tatu, washirikiane wagawane. Sasa itakuwa hapa tunautupa ule undugu wa kwa baba mmoja na marehemu, hautozingatiwa kabisa, kwa sababu Muislamu, tumia akili yako. Hawa wakiwa hawa wanashirikiana na marehemu, mama ndio huyo huyo, na hawa wanaoshirikiana na marehemu, mama mmoja baba mmoja na marehemu, mama ni yule yule au mama ni mwingine? Mama ni yule yule. Sasa hapa tabu iko wapi? Tabu yuko huyu baba ndo anakorofisha huyu baba, tunamkana tupate mzigo, piga chini baba. Kwani tukimpiga chini huyu baba huyu mama aliwafanya hawa warithi, si mama huyu na sisi katuzaa hapo hapo, kinachomfanya sisi tukose nini? Huyu baba huyu hatumtaki. Allahu akbar. Haya, kwa hivyo waitibaruhu akhan liummi, tukishafanya hivyo tunawazingatia hata wale ndugu wa kwa baba mmoja mama mmoja, nao ni ndugu na marehemu kwa mama. Ule ndugu kwa baba tunauacha, tunautupa. Haya, wanakwenda kurithi sawa sawa na wale ndugu kwa mama mmoja, wanakwenda kurithi sawa kwa sawa. Alafu wa huwa thuluthu bitasawi bainahum, watapewa thuluthi na watagawana sawa kwa sawa. Tunaelewana Waislamu eh? Wa huwa qawlu Umar radhiyallahu anhu fi qada'ihi thani. Hivi ndivyo alivyohukumu Sayyidina Umar bin al-Khattab. Sayyidina Umar yule yule aliyosema kule mwanzo hakuwapa mirathi, ndio Sayyidina Umar huyu huyu, na sasa amewapa haki ikiwa imeshathibiti. Hata kama mwanzo wewe kama shekhe ulishatoa fatwa imekwenda tofauti na sasa hivi kwamba kutokana na vielelezo vya sasa hii fatwa nitakayotoa au hukumu nitakayotoa itatofautiana na ile mwanzo, basi madhali hii ya sasa hivi imekamilisha vigezo na yenyewe ni haki na ile ni haki. Na haya si ya leo ya Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna watu walikuwa wako safarini, wanasafiri, tunaelewana, masahaba tena. Sasa wamekosa maji ya kutawadhia, wakatayamamu wote, wakasali. Ndani ya wakati ule wa sala ile maji yakapatikana, mmoja akatawadha akaswali tena kwa udhu wa maji, yule mwingine akasema mimi siswali. Kesi ikafika kwa Mtume, bwana, uko njiani tulikuwa kadha kadha kadha. Msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, kama ni wewe na mimi tutasema huyu ndio kapatia, huyu ya akhi, mambo gani? Mtume akasema wewe ulioswali haukurudia, umepatia, ndio sheria. Ama wewe uliorudia tena ukatawadha kwa maji umepata malipo mara mbili. Kamkosoa nani? Si ndio Mtume huyu? Kamkosoa nani? Si haya tu. Sayyidina Umar huyu tunamzungumza, Sayyidina Umar bin Khattab, siku moja kuna sahaba alikuwa anaswali sala, anasoma Qur'an ndani ya sala, akawa anasoma qiraa tofauti na Sayyidina na anachojua yule Sayyidina Umar bin Khattab. Umar akawa, Umar alikuwa mtu wacha mchezo. Huyu alikuwa anasoma Qur'an mbovu. Umar akataka amkwide yule yuko ndani ya sala, lakini akaheshimu ndani ya sala, akamwacha. Alipomaliza kakamata namna hii, twende mpaka kwa Mtume umefika, hodi karibu. Vipi bwana, mbona mtu mzima umemkwida? Mwachie basi, si ushafika mbele yangu, mwachie. Kuna shida gani? Eh bwana, huyu nimemkuta anasali anasoma Qur'ani mbovu sana huyu. Mbovu eh. Hebu soma Umar hiyo Qur'ani aliyosikia anasoma. Umar akasoma vile alivyofundishwa, akasoma akaambiwa hii hakadha unzila, hivi ulivyosoma Umar ndio Qur'ani imeteremka. Haya, na wewe ulionewa namna hebu soma tusikie. Akasoma aya ile, akasoma kama vile vile kule. Mtume akasema na hivi alivyosoma ingawa tofauti na wewe, na hivi pia imeteremshwa. Wala hakusema huyu ndio imethibiti, huyu bidhaa. Si hayo tu. Siku moja masahaba wamechoka, wametoka vitani. Nataka kuonesha hizi kauli kwa mbili, usije ukaondoka na akili mbovu. Akasema Mtume, hakuna kusali alasiri isipokuwa watu wakasali Bani Quraiza. Watu mbio. Eh bwana, jamani, alasiri ishafika. Wale wanasema jamani, swala Qur'ani imesema inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawquta, hiyo swala muda wake huu. Hapana, tumeambiwa msikilize matamko ya Mtume, tukaswali alasiri Bani Quraiza, tuwe ndani ya wakati, nje ya wakati tukaswali. Sasa wale wakatekeleza amri ya Qur'an, kundi moja likafahamu, wakaswali njiani, sio Bani Quraiza. Wale wengine wakaenda kutekeleza kuswali swala ile nje ya wakati, wakaiswalia Bani Quraiza. Wametekeleza amri ya Mtume. Kesi ilipofika Mtume akusema nyinyi mmepatia, nyinyi mmekosa. La, wote wamepatia. Lakini kama sisi tunao mfuko huu mmoja wa peponi na mfuko mwingine wa motoni, unamtumbukiza tuta. Kwa kuwa kaenda tofauti na msimamo wako motoni. Msimamo ni hivi basi. Tunaelewana? Kwa hiyo na hili ni hivyo hivyo. Omari alihukumu mwanzo, ndugu wale baba mmoja mama mmoja wamekosa, hawana kitu. Sasa hivi kesi hii imekuja tena kwa Sayyidina Umar bin Khattab. Wale ndugu wale ilivyokuwa ilikuwa hivi. Wayurwa annahu lamma rufi'at li Umar alqadiyatu thaniya, imepokelewa kwamba kesi hii ilipopelekwa kwa Umar yule yule, hii ya pili, wa arada an yaqdiya fiha bimithli qada'ihi fi al-ula, Umar akataka kuhukumu kama alivyohukumu mara ya kwanza. Akasema nini? Wa huwa adamu tashriki al-ashiqa, kwamba ndugu wa baba mmoja mama mmoja wasiriki. Qala al-ashiqa, wale ndugu baba mmoja mama mmoja wakasema nini? Ya amira al-mu'minin, ya amira al-mu'minin, Ahab anna abana kana hajara, hebu tukadirie baba yetu ni jiwe, si baba kamwe, jiwe. Hebu tukadirie hii. Mulqiya fil yam, limetupwa huko baharini, au himara, au ni huyo baba wenyewe ni punda. Yani kwenye pesa shekhe, si mchezo, watu wapate mzigo tu. Hebu huyu baba basi, hebu tugeuze awe ni punda hasa. Ehe, alasna min ummin wahida, hivi sisi hatuko mama mmoja na huyo marehemu? Tukishakuwa huyu baba hayupo, sisi na marehemu sio baba mmoja, sio baba mmoja, sio mama mmoja. Sasa fa idha lam tanfana qarabatul ab, ikiwa huu undugu wetu wa kwa baba haukutuletea manufaa ya kumrithi huyu ndugu yetu, fala yambaghi an tadurrana, Omari, usitudhuru kwa kutukosesha kurithi. Kwani huyu tunashirikiana naye kwa mama. Haya yanasemwa mbele ya mtawala huyu IGP, sijui yule mkuu wa majeshi, sijui mkuu wa mambo ya usalama wa taifa, wote wako chini yake, anaweza kamata tia ndani. Lakini walichosema ni haki. Omar nini amesema? Faqada Umar yakamwingia akilini akahukumu radhiallahu anhu, faqada bitashriki bainahum fi thuluthi yaqsimunahu bainahum jami'an bisawiya. Omar akatoa maelezo kwamba ile moja ya tatu ya ndugu kwa mama kashirikianeni nao, nyie ndugu baba mmoja mama mmoja na marehemu, kuweni na wale ndugu mama mmoja na marehemu, ile moja ya tatu mchukue wote pamoja, kwa sababu kiukweli mama yenu anawaunganisha, aliyewafanya mfike kurithi ni huyo mama, na nyinyi mama wenu ndio huyo huyo. Kwa hivyo ile moja ya tatu karithi. Wale wa mwanzo wakasikia kesi hii kwamba wa sasa wamepewa mirathi, wakaja, e bwana, sasa mbona wengine umewapa, sisi tumekosa. Umar qala dhalika ala ma qadaina wa hadha ala ma naqdi, ile vile tulivyohukumu ni sahihi na hili tulivyohukumu hivi sasa ni sahihi. Khalas, hakuna kurudisha kule. Al-ijtihadu la yanqudu biijtihadi, hakuna ijtihadi ikikamilisha vigezo alafu baadaye ikaja ijtihadi tena swala kama hilo hilo ikakamilisha vigezo, hakuna ijtihadi iliyopinga mwenzake. Sasa hizi ni ijtihadi za Sayyidina Umar bin al-Khattab, mtu mmoja. Al-Imam Shafi'i kaelewa kupitia viambatanishi kadha wa kadha kwamba kunuti ya swala ya asubuhi ni sunnatun muakkada ala madhhab al-Imam Ahmad, kunuti ni bid'a. Ijtihad la yakunu ijtihad. Kama wewe umefuata ijtihadi ya Imam Ahmad bin Hanbal umesema kunuti haifai, fa ahlan wa sahlan, ni uelewa katika uelewa wanaozuri. Sisi tumeelewa katika madhhabu Shafi, pia ni uelewa katika uelewa huu, hakuna magopya. Tunaelewana Waislamu? Kwa hiyo Muislamu kuenda msikiti hausomi kunuti, swali wala usigombane nao. Na wewe usiosoma kunuti umekwenda msikiti unasoma kunuti, na wewe itikia kunuti, wache ku kwani ukiitikia kunuti swala inabatilika? Haibatiliki. Au kusoma hiyo kunuti swala inabatilika? Haibatiliki. Magomvi yani. Hawa wazungu wanatumia vitu kama hivi kutugombanisha vitu vidogo vidogo, Waislamu sio kitu kimoja. Wanatumia divide and rules, wagawa ili waweze kuwatawala. Hawa hivi, hawa hivi. Waislamu hatuelewani, hatukubaliani kwa vitu vidogo vidogo ambavyo havitutoi katika Uislamu. Ijtihadi iliyothibiti vigezo vyake haiwezi kupinga ijtihadi nyingine. Kwa hivyo, wa hadha huwa almadhhabu rajih, kauli ya kuwarithisha ndugu wa baba mmoja mama mmoja na marehemu ndio kaulu rajihi ambayo leo itatumika kwamba tutawarithisha. Ukija kumsikiliza shekhe amesema kwamba ndugu wa baba mmoja mama mmoja hawarithi, huwa ni uelewa aliwahi kuhukumu Sayyidina Umar, huwa ni uelewa madhhabi Imam Ahmad bin Hanbal wameelewa hivi, madhhabi Imam Abi Hanifa wameelewa hivi. Ukisikia tunasema kwamba sasa wapewa mirathi ndugu wa baba mmoja mama mmoja wanaposhirikiana na Ndugu wako mama mmoja. Hii ndio kaulu rajihi kwa wanazuoni wa upande wa sheria, nadharan listiwai al-ashiqai ma auladi al-ummi fi ummi, na hapo ni kwa kutizama wanalingana sawa ndugu wa baba mmoja mama mmoja na marehemu wanalingana sawa na ndugu wa kwa mama, kwa sababu wote wanashirikiana, mama ni mmoja. Waislamu tupo. Wayaziduna alaihim biqarabati al-ab, lakini pia hawa wananyongeza kwamba ndugu wao kwa baba pia upo. Fahum yattasiluna bilmayit biqarabatai al-abi wal ummi, hawa wanaungana na marehemu kwa pande mbili, kwa baba na kwa mama. Fahum min jihati al-ummi aulad al-ummi, hawa kwa upande wa mama ni ndugu wa kwa mama, wa min jihati al-abi, na kwa upande wa baba al-ashiqa ni ndugu wale maasaba. Alafu sasa hawa ndugu wako wanaokutana na marehemu baba mmoja mama mmoja wana kazi nyingine. Kama marehemu pia anao ndugu zake wengine wanashirikiana baba tu, sura yake iko hivi: kafa huyu, kaacha mume, kaacha mama, kaacha ndugu wa kwa mama, kaacha ndugu baba mmoja mama mmoja na yeye, lakini kaacha na ndugu baba mmoja tu. Umeziona sura hizi? Hawa ndugu wa kwa baba mmoja tu na marehemu wanazuiwa, nguvu wanaipata kuzuiwa na wale ndugu wa baba mmoja mama mmoja, ingawa hapa wamezingatiwa ni ndugu wa kwa mama, lakini wanablokiwa, hakuna kuja huku. Islamu, haya mambo ni mambo matamu, ilmu hii tamu, lakini watu hawaipendi. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.